Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Huyu ni Chen. Ana miaka 15. Chen ni mzaliwa wa Uchina na anajua kuzungumza Kichina tu. Sasa ni ombaomba Marekani. Kijana huyu ni Liam. Ana miaka 17. Ni mzaliwa wa Marekani. Babake ni mfanyibiashara. Ana hoteli tano sehemu tofauti Marekani. Liam hufunzwa na babake namna ya kuendesha biashara ya hoteli. Siku moja, Liam katika tembea tembea zake jijini anamwona Chen ameketi na bakuli la kuomba akiimba nyimbo nzuri. Sauti yake ndiyo inayomvutia kwani haielewi lugha anayotumia. Liam anasimama pale na kumwangalia tu. Baada ya kuimba anamwona Chen akitoa chakula chake kinachonukia kweli kweli. Hata kwa kukiangalia kinakaa kitamu. Liam anamzungumzisha Chen kwa Kiingereza akimuuliza mahali amekitoa chakula kile, lakini Chen hajibu, anatabasamu tu. Liam anatoa dola 10 kuweka kwenye bakuli la pesa na kuondoka. Siku inayofuata anarudi tena alipoketi Chen. Chen anaimba kisha kutoa chakula. Sasa chakula cha leo kinanukia zaidi kuliko cha jana. Liam anampa dola 10 sasa na anaanza kumzungumzia Chen kwa ishara, akinyoshea kidole chakula na kumuuliza amekitoa wapi. Kwa matatizo mengi ya kuelewana kidogo kidogo, Liam anampeleka Chen kwa babake anayeajiriwa kazi ya upishi. Polepole Liam na Chen wanabuni njia yao ya kuzungumza kwa ishara na maneno rahisi wanayobuni wenyewe ili kumsaidia Chen kuhudumu katika kazi yake vizuri. Baadaye mazungumzo yao yanavuka mipaka ya biashara, wanapendana, kuoana na kupata mtoto mmoja msichana. Wakati wote nyumbani wanatumia lugha yao waliobuni, hivyo mtoto wao anakuwa kwa kuifahamu lugha hii pekee. Hivyo basi, lugha waliobuni Chen na Liam huitwa pijini na anayozungumza mtoto wao huitwa krioli. Hivyo pijini ni lugha ambayo hutokea wazungumzaji wa lugha mbili tofauti wanapokutana. Ili kuwasiliana inawalazimu kuibua lugha moja ambayo itawawezesha kuelewana. Mara nyingi ni lugha ya kibiashara kama ilivyokuwa mwanzoni kati ya Liam na Chen. Ili Chen kuendeleza wajibu wake wa upishi hotelini vizuri, ndio wakabuni pijini. Pijini waliozungumza ilikuwa rahisi sana na hata izungumzwi na mtu yoyote kama lugha yao ya kwanza, yaani waliibuni wao wenyewe. Pijini nyingi zinazoonekana leo zilianza wakati wa ukoloni. Waliozungumza pijini walikuwa na hadhi tofauti, kwani ilizuka kati ya miktadha ya kibiashara ya utumwa. Liam katika hadithi ana hadhi ya juu kumliko Chen, kwani babake ni tajiri. Sifa za pijini ni haina wazawa, yaani hakuna jamii asilia, hivyo ina watu wachache tu wanayozungumza. Hutumia ishara kwa wingi kwa sababu ya kule kukosa msamiati, na ni sahili sana kwa sababu madhumuni yake ni mawasiliano tu, yaani it's very simple for its objective is only communication. Mara kwa mara wazungumzaji wa lugha ya pijini huweza kuzitupilia mbali lugha zao asilia, yaani walizozaliwa nazo, na badala yake kuanza kutumia pijini kila siku. Wazawa au watoto wao wanakuwa katika hii pijini. Hivyo watoto wao wanapoitumia haitaitwa tena pijini, sasa itaitwa krioli. Krioli ni pijini iliyokomaa, yaani inayokuwa na kuimarika, kwani ina wazungumzaji wanaojifunza nyumbani kama lugha yao ya kwanza, yaani wenyeji. Kama katika mfano wetu hapa, mtoto wa Liam na Chen. Msamiati wa krioli ni imara.
Hata unaweza kutungiwa kamusi. Hivyo, krioli haitumii ishara sana. Vilevile hutumiwa sana kuliko pijini, hasa inatumiwa katika mziki, siasa na hata katika vyombo vya habari. Ikumbukwe kuwa krioli ni lugha inayotokana na pijini, yaani hapawezi kamwe kuwa na krioli bila pijini. Subscribe na ulike video yangu. Shukran sana kwa kunisikiliza.